Sasa naomba nikaribishe kionjo kwa kumwalika na kuwaalika ndugu zangu na ndugu zetu, ndugu yetu maarufu Zero Kasorobo pamoja, huyu ni kutokea Zanzibar, lakini pia na ndugu yangu rafiki yangu SHEIKH Ngereza, mwandishi na mtangazaji wa Radio Nuru kule jijini Tanga. Hebu njooni ile nuru ya Tanga na Unguja muilete jukwani hapa. Karibuni sana, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuna mengi ya kufanya, tunamuomba Allah atupe nguvu na uwezo tuyatimishe, lakini jambo la kwanza na kuombeni nyote ambao mumo humu ndani munifatishie hili neno ambalo nitalisema, yani ni kibwagizo cha shairi. Alhamdulillah, ndoa zimekamilika. Bismillah.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Imefikia asilimia 80. Tunarudia, alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Ndoa 130 ambazo tumeziweka kwa uwezo wa Manani, hatima zimeshafika. Jamaa, tumshukuruni Ilahi Mola Rabbuka.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Ni ndoa hazina ziki panapo majaliwa, chini ya SHEIKH Kishki ndiye alosimamia. Rabbi akuvue ziki za hera na dunia.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Na mashehe mbalimbali wamekuja kuozesha tokea alfajiri hadi wamekamilisha. Twamshukuru Kahari jambo kulipendezesha.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Ila katika ya ndoa baada ya kukamilika, na jambo la kutoa hadhara ninalitaka, maharusi nawaambia baadaye nitatamka.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Ndoa hizi ni nzuri njema hazina mfano, kazijalia Kahari tuziungeni maneno. Maharusi tafadhali upunguzeni mkono,
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
maana lekuwa tatizo huko kwenu mitihani, na zina ikawa chanzo kumzidi kuzini kumkufuru Manani. Tuache mazungumzo, tuna wake ubavuni.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Leo tumepewa wake tayari tunao ndani, kila mtu ana wake kashaeka ubavuni, mengine yabadilike mambo ya kimaskani.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Ila pamoja na hayo muwenyewe munadhima, munadhima ya kijio na kuamrisha mema, isiwe ndoa ya leo tena bwana ukatuna.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika. Muwe wengi ni mfano mzuri wa kuridhika, mujiepushe maneno yale yanayoudhika. Mume mwema ni mfano, sio yeye kukurika.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Mupende mambo ya kheri, wake mukawafanyie, muwape mengi mazuri, wao pia wasiumie, muwatie sururi nyoyoni wafurahie.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika. Walokuwa mashahidi wakaja kushuhudia, ndio hao mashahidi kwa Mungu wataokuwa, na Mtume Muhammadi, hii ni suna mwajua.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Twawashukuru mawali walokuja kuozesha, ila upande wa pili na nyinyi kukamilisha. Sasa katika hili dua nazipandisha.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Rabbi zibariki ndoa za hawa walowana, Rabbi uzitoe doa, uziepushe na lana, wakae na kuchumia na mwisho wapate wana.
Amin. Amin. Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Uwaepushe na dhiki za mchana na jioni, uwape na marafiki wakubwa wenye imani. Rabbi takabali hiki twakuomba ya manani.
Ndoa zao wazienzi, tena wafanye mazuri, wafurahie mapenzi wakiwa na ikawatawala ya kweli. Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Umeme wakata kata wataka tuharibia, hata beti sijapata nyingine sijazitoa. MC na kutafuta maiki ziweke sawa.
Alhamdulillah, na ukweli umerudi sasa tunafurahia, na sisi hatuna budi jambo kuliendelea, Ilahi wetu wadudi kwa hili amejalia.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika. Hongera kunipa mimi 10 naichukua, kisha kutoa na 10 gereza akagaiwa.
Aha. Aha.
Hapa hapa na ngumi umegawa sawa sawa.
Alhamdulillah. Shekhe Abdurrahmani, pongezi na kupatia, umeingia moyoni kwa ulichotugaia, tunamuomba Manani zizidi mia kwa mia. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika. Tukimaliza shairi hapa tulipofikia, na jambo moja zuri kama nitaruhusiwa, nipo katika kiriri na jambo taongea.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
MC gani? Samahani kidogo MC. Naomba nipelekee maiki pale mbele, wachague shairi wanalotaka. Wachague wao shairi lolote wanalotaka wao.
Yoyote ambaye nitamchagua
Oh, meza mbele yote hiyo. Chagua yoyote, chagua.
kweli, imamu ndio rafiki yangu, nampendelea.
Yoyote.
Shairi lolote lihusulo chochote.
Shairi lolote lihusuo chochote, kwa sababu shairi la ndoa limeshapita
Naam.
na shairi la ndoa pamoja na nasaha,
Naam.
mimi napendelea shairi litakalofuata liwahusu mabibi harusi.
Hao mabibi harusi watu sikilize sisi, ziwaingie kwa nafsi na saa hizi za kheri,
Ili wakusikilize lazima ujibembeleze, kwa mke ujipweteze, uwe bwana kweli kweli.
ili wakufurahie vyema uwakaribie, mwana kwako atulie, atulie fuadini.
Ila mabibi harusi hichi ni kicha halisi ambacho twasema sisi. Nisikizeni vizuri mashoga wa mitaani munavowatia ndani, mtangia hasarani, ndoa zisifike mbali.
Kuendekeza mashoga mambo mtayakoroga, mtamwaga pia mboga, nyie mume amwage ugali.
Ni lazima mubakie mume mumpembeje na dua mumuombe anavyokwenda safari.
Kwa kuwa mnatazama jambo jema na salama, mume mfanyie mema, nafsini atulie.
Ebu simama na ngoja, kuna mtu anakuja, kama si 1000 huenda 2000.
Naona ameigawa, amefanya sawa sawa, jambo hilo ni murua na tena ni jambo zuri.
Mimi amenipa 5 na wewe kakupa 5, yasijezuka maneno tasema.
Maneno
Kwa Sheikh Kishki.
Amefanya kwa yakini, amefanya jambo hini, naingiza mfukoni nami mfukoni itulie.
Nimeipata nafasi buku ya bwana harusi, gereza hii na hisi haitakiwi kugawa.
Basi aje na mwingine, aje na mwingine mfano, ili huyu asinene, nafsi yangu itulie.
Naona anaondoka na shehe huku ashuka, wewe kushoto peleka, mie nafata kulia, lakini ngoja adhima kwanza ni kuitizama kama yako kubwa sana, kihakika sikubali.
Nami sijakuruhusu kwa kuwa haikuhusu, nigawe pasu kwa pasu, aku jambo hilo sikubali.
Sasa Shehe Mubajali, na kuomba tafadhali usende pande ya pili, atanizidi mezani.
Mashallah. Maharusi hawa wema wanafanya jambo jema, ndoa ziwe ni salama kwenu, Ilahi
Takbir!
Sasa tulia rafiki, iwaje Sheikh Kishki ndiyo mwamba na kisiki cha watu waso akili, ndiye mwamba wa miambani, leo kapiga miwani kama atoka Omani.
awabariki. Iki.
Kwanza napokea mimi shehe, halafu nipe mimi nikampe, nimpe mimi kweupe, sitoiba asilani.
Tuone Shekheni na kuombea akubariki jalia, kila kwazako hatua njema, nami ninakuombea.
Anayekuja rais wa taasisi yetu sisi atakulipa kudusi neema na kila kheri, na muomba taufiki akuepushe na dhiki, akupe na marafiki walioshiba na dini.
Mashallah, mashallah, amin, amin. Ikiwema,
Alokuja kwa niaba mufti mshaishiba, baba kumi ya kubeba, hatugawani wawili.
mashallah, barakallah. Mimi ninampa dua tena kwa zake hatua, Mungu aweze mnyanyua yeye, Ilahi wetu manani.
Mashaallah, alhamdulillah. Sasa namalizia kwa hatua ya kwanza kwa shairi maalumu linahusiana na taasisi yetu.
Mashallah.
Nimekubalika? Niendelee Shekhe, niendelee?
Naam. Sadakta.
Hebu wataka utenzi, wataka shairi, wataka nini?
Tuwape utenzi.
Kwanza kabla ya hapo, mabwana harusi, wazee wangu kidogo, samahanini, naomba radhi kidogo. Kuna bwana mmoja alikuwa na joho kubwa, akaenda harusini ndo anavaa hilo joho, na kwa ukubwa wa joho akifika lazima awekwe mbele, na huambiwa mzee tia dua, asema mashallah, nyie endeleeni tu. Kila siku akaenda kwenye shughuli maulidi, joho kubwa, tia dua, endeleeni. Siku hiyo bwana akapata vijana wameshiba maziwa mama yao, akamtupia maiki, shehe, maiki hiyo, shehe tupe dua. Mzee akaona mtume leo hii aibu.
Mbona makubwa haya?
Moja alifanyaje? Alianza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huyu bwana kumbe ana elimu. Bismillahir rahmanir rahim. Mashallah, mashallah. Alif B T. Kwa hiyo mashehe, hayo majoho hayo mukayafanyie kazi, msije mkaa kama shehe alif B T.
Takbir!
Sasa nikupongezeni na mikono nikupeni kwa uwezo wa Manani mambo mlotufanyia. Al-Hikima Foundation sijaona duniani, sisemi mbele yenu nyinyi, nasema kwa kushuhudia.
Na kweli ni tuseme wa kike na wa kiume, hata enzi ya Mtume haijapata tokea ndoa 130 kuzifanya uwanjani. Nasema asanteni, big up 100 kwa 100.
Jambo hili kubwa sana wamekusanya mabwana, wavulana wasichana, ndoani wameingia.
Tena mumefanya kazi ya kumfata Mwenyezi, mumepusha uzinzi na watoto wa zina.
Wengi mmewaokoa mkalifuta na doa, leo hii kwenye ndoa furani wafurahia.
Sijui niseme nini, lakini asanteni, natoa shukurani viongozi wetu hawa.
Mkono kuupokea, mkono wa tahania, Ilahi ashuhudia mazuri mliofanya.
Musije mukanicheka, majina nimeandika kichwani, siku yaweka nkaja nkakosea.
Basi anza kusoma tena, soma kwa vyema, nasi tufurahi hima, furaha tufurahie.
Sharifu Abdul Kadiri, kiumbe mwema na kheri, ndo mja wa kahari, rais wetu sikia.
Mashallah, mashallah,
Sura na wajihi wako, uraisi cheo chako baba ni saizi yako, wala ukupokelewa. Lakini pia niseme una suna ya Mtume, ndevu zako za kiume, ndevu zako zavutia.
mashallah, tabarakallah,
Mkurugenzi Nurdini Muhammadi Kishki Kwani, naye pia mpongezeni na makofi kumpigia.
mashallah, tabarakallah,
Baba ukionekana kwa kimo mdogo sana, kwa kari hodari sana, 100%.
tabarakallah,
Ingelikuwa zamani enzi ya kupigania dini, engekuweka pembeni Muhammadi Nabia, engekupa akakubeba akakupa usahaba kwa kazi yako kubwa ambayo unatutendea.
mashallah.
Sasa wengine na wao nitaje baadhi yao, ila kabla ya wao tunataka kutuambia Mufti wa Tanzania kwa anayotufanyia, pongezi twamtolea 100%. Naomba pongezi zifike kwa mwakilishi wake, fika mkono mshike na kwenda kumwambia tunamshukuru sana, maana tunamuona jitihada kubwa sana ambazo anachukua.
Anaunganisha watu pia kwa nyoyo za watu, ukaepusha utukutu, mambo tunafurahia.
Kwa niaba yuko huko aitwa Shehe Ngeruko, japo umekaa kitako mkono ngetupungia. Na pia Shehe Kundecha, siwezi kukuacha maana hapa kumekucha, asilimia pokea. Rafiki yangu wa pembeni tulokuja sote garini, shehe wangu Kahtani, karibu nakwambia. Lakini bwana Urari, bila shaka nafikiri salamu zangu za heri na zitakufikia. Lakini Sheikh Kishki pia shukurani ninatoa, tangu nilivyopokelewa sikupata pauzia. Wamenipokea vizuri bandarini kwenye gari, natoka Zanzibari kama nangia Ulaya. Mapokezi kama haya sijawahi kushuhudia. Hongera nawaambia yote mlionipokea.
Wallahi tumefurahi tangu juzi asubuhi, tena asubuhi sabahi sisi tulipotokea.
Baada hayo nanena, narudia kwa kusema Al-Hikma Foundation njema katika hii dunia. Baba tukihangaika, MC anakaa na kuinuka, ataka zake spika asije kutuondoa. Hebu tumpe spika zake halafu tuondoke, asijerusha mateka wengine hatukuzoea.